Masatu bwana, hongereni kwa kucheza nusu finali, kwa kuingia nusu finali. Kwa je wale watoto wa nani? Wala urojo wale.
Wewe umetoka.
Wewe mimi yule nimemtia 5.
Sasa ngoja nikuulize kitu kimoja. Wewe ulimpiga yule tano.
Mbona mnajisaulisha?
Tulia kwanza.
Hivi Dosa,
Kikombe umechukua?
Ehe.
kuna utofauti wa kusema nenda chumbani utamkuta na kusimama naye na kumwongea naye akakubali ukaondoka naye.
Ah, sasa iko sio Kiswahili.
Ndio Kiswahili sasa.
Iko sio Kiswahili.
Kiswahili.
Shida yako wewe Kiswahili fasaha ukijui.
Kuna utofauti hiyo, tofauti.
Yaani shida yako wewe ndio hiyo tu.
Kaa hapa kama vipi?
Ngoja nikae hapo kwa sababu nimegundua
Hiyo swali yako yenyewe sio katatua hapo.
Anahangaika kikazi leo.
Au swali zenu nyinyi mnavyo.
Mwite na Solo aje kusaidia leo.
na sio
Watoto wale.
Mnatuliza sisi.
Bado hatuna. Mabeki nyote.
Mtafute mwenyewe.
Wangerudisha tano zao zile.
Halo, mzee vipi? Kweli. Wewe timu yako ile Zanzibar? Timu yako ya Zanzibar au Simba?
Zanzibar timu ya taifa.
Ah, kwa sababu yaani unajua ni nini? Hakuna Mzanzibari mwenye asili ya kuipenda klabu ya Simba. Ndio maana nikamuuliza timu yako ndio ile imefungwa jana.
Sio kweli.
Wewe wakataa nini?
Mimi nakataa ndio.
Unakataa nini?
Mimi nakataa.
Wewe unakataa?
Nikuulize swali.
Unakataa?
Dr. Hussein Mwinyi yule Mzanzibari au Mtanzania bara?
Yule Mzanzibari.
Mbona anaipenda Simba?
Nimekwambia hivi, uwiano wa watu wa Zanzibar mapenzi yao yapo kwa Yanga. Yaani
Wewe research hiyo umeifanya lini?
wajua shida
Hiyo research hiyo umeifanya lini?
yako wewe unashindwa kuelewa maana uwiano.
Napewa. Dosa.
Ngoja nimalizane na huyu.
Dosa. Jana anahojiwa babake na Mudathir haya. Anakwambia familia nzima sisi wote tulikuwa Simba. Lakini tulikuwa tunamuombea aende timu yote kati ya Simba au Yanga. Lakini sasa hivi alipoenda Yanga, sisi sote tumeenda Yanga. Sasa unajiuliza nini hapo?
Sasa familia kina Mudathiri, ngoja nikupe siri hiyo. Ina watu watatu. Baba, mama na Mudathiri. Familia ya kina Faisali na watu 12 wote ni Yanga. Wapi wako wengi wale?
Wengi wengi Faisal.
Sio kweli.
Sasa huwa anakataa nini?
Hata huko kwa Faisali sio kweli.
Sasa yaani uwiano wako kwa Mudathiri na Faisal.
Ndio maana nikakwambia hivi.
Ndio Zanzibar iko hivyo.
Yaani Zanzibar ina watu takriban milioni 1.
Kwa sababu ile ina watu watatu na ile ina watu 12.
Sikiliza.
Kwa hiyo kwa watu 12 ndio Zanzibar yote.
Zanzibar ina watu takriban milioni 1. Lakini kwenye watu milioni 1, 800,000 ni wananchi.
Kwa hiyo maana yako nini?
Research umepata wapi?
Eh?
Wewe maana yako nini?
Sasa mnavyotaka mimi, hawa Zanzibar si wapo?
Sawa.
Waseme na kwenye wachezaji 10, ngoja basi taratibu.
Maana yako nini? Mzanzibari mmoja wapo huyu hapa. Eh.
Na kwenye wachezaji 10 wenye asili ya Kizanzibari, 6 wamecheza Yanga, 4 wanacheza Simba.
Kule mna Dosa.
Sijui umeelewa vizuri? Wewe unaelewa maana evidence?
Dosa.
Ehe, nakusikiliza na wewe.
Kulikuwa na Small Simba ambayo ndio tawi la Simba kule.
Ehe.
Kulikuwa na Kikwajuni. Taja na wewe timu zako.
Alafu mnapata tabu. Hiyo Yanga ilipokuwa inapoanzishwa.
Taja na wewe timu zako. Nimekutajia mimi mbili. Small Simba na Kikwajuni.
Zipi sasa?
Taja na wewe.
Sasa maana yako ni nini?
Matawi ambayo uonekana kwamba wewe kule una watu wengi.
Sizungumzii mataa, mimi nazungumzia watu.
Sasa kama hauna matawi unasemaje una fan base kubwa kule? Mbona Dosa unaongea vitu ambavyo havifahamiki?
Eh? Mama, mimi nimefanya utafiti.
Nimekutolea Small Simba, nimekutolea Mkwajuni. Taja na wewe Kikwajuni.
Unataka utafiti?
Taja na wewe timu hata mbili.
Nimekwambia hivi, kwenye watu milioni 1 ambao wapo Zanzibar,
Sasa unakuwaje na watu wengi wakati hata timu kule huna?
800,000 wanashabikia klabu ya Yanga.
Hadithi hizo.
Si umeelewa vizuri? Wewe njoo kae hapa, njoo basi. Ehe. Haya na.
Wewe unavyoonekana zamani ukuwa Yanga.
Ehe, nilikuwa wapi?
Unavyoonekana zamani ukuwa Yanga. Ila baada ya kuhamia Yanga akili imebadilika sasa hivi.
Nilikuwa wapi? Kwa hiyo zimekuwa nzuri au mbaya?
Mwanzo unaongea vizuri, siku hizi ongea vizuri siku hizi. Sasa mwanzo umekuja ulikuwa makini, sasa hivi ushachange akili.
Unaonekana ulikuwa
Ukiwa Yanga kuna namna yote.
Yanga. Kumbe wakati unakuja ulikuwa bado uko na nani ya Simba ile.
Wewe unakataa?
Mimi nasema hivi Dosa.
Ehe.
Kwa mimi nikukubalie kwamba Wazanzibari kule wengi Yanga.
Ehe.
Sasa maana yako nini?
Basi imetosha. Maana yangu ni nini? Ndio maana nimemuuliza. Maana yangu ilikuwa nini?
Hata huyu sasa.
Sikiliza.
Huyu yeye sio Yanga.
Huyu maana yangu kwamba kwa nini anaipenda Simba?
Kwa sababu anazo yeye, kwani hao walioipenda Yanga wanaipenda kwa sababu gani?
Naam. Ehe.
Wamekubali haya Yanga wengi haya.
Wamekubali? Basi tunafunga hili. Hili tunafunga. Na bwana Masatu yuko wapi?
Kaitwa.
Kaitwa. Mtitwe. Hongereni sana kwa kuingia nusu finali.
Hiyo wewe unatupa kwani finali ile ya CAF bwana? Ile nusu finali ya CAF mpaka unatoa CAF unatulazimisha.
Hii kombe lina milioni 100.
Wewe mbona umeziacha?
Nimeshindwa. Mimi nimeshindwa, nimekufa tatu, umebaki wewe, nakupa hongera.
Baadaye mbona picha moja imeisha.
Kwenye miaka mitatu wamechukua ile kombe mara moja.
Kuna jamaa aligusa kuna grupu letu la dini kule
Basi nikupongeze, mimi sijachukua hata mara moja.
Hata kwa mara moja.
alisema Kiingereza.
Wewe
Kuna watu wanatokea wa ajabu.
Unayo takwimu hiyo?
Mimi kwenye grupu mle aligusa huko.
nimekwambia hivi, kwenye miaka mitatu ili kombe wamechukua mara moja.
Grupu moja la dini huko anasema jamaa dada anasikia na siku ngapi?
Na wewe kwenye miaka mitatu
Hali haongei.
Sijachukua.
Kuna maajabu duniani yanajitokeza.
mimi hata sikuelewi. Yaani wewe leo unajisahaulisha ili
Yaani hazungumzi.